Bana, hii ni Sports HQ mwanamichezo popote pale ulipo, karibu sana, ikiwa leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Ni siku nyingine tena, siku nzuri ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumzia masuala mbalimbali ya kimichezo, na kama ambavyo tunafahamu, kubwa zaidi ni kuhusiana na CAF Champions League ambapo jana tumeshuhudia michezo kadhaa, lakini michezo ambayo ilikuwa inafuatiliwa na wengi ulikuwa ni mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans kwa maana ya mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC ambao waliwakaribisha Al Hilal Omdurman kutokea pale nchini Sudani, na kama ambavyo tunafahamu mechi ilimalizika kwa wananchi Young Africans katika ardhi ya nyumbani kukubali kichapo cha magoli 2-0, magoli ambayo yalifungwa na Adama Coulibaly, lakini pia Muzamiru Mutyaba naye alifunga goli la pili. Lakini pia kitu kingine ambacho tunakwenda kuzungumzia siku ya leo ni kuhusiana na CAF Confederation Cup ambapo leo ni zamu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao watakwenda kuwakaribisha FC Bravos do Maquis kutokea pale nchini Angola. Moja kati ya michezo mizuri ambayo itakwenda kucheza majira ya saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Karibu sana popote pale ulipo. Mimi ni Big Man Sonjo Jeyala, lakini sitakuwa peke yangu hapa mezani, niko na wachambuzi wangu wawili. Upande wangu wa kushoto niko na ndugu yangu Athman ambaye anaonekana amepoa kinyonge kweli kweli, sijui ana shida gani, anakuja kutuambia hapo baadaye. Lakini pia upande wangu wa kulia niko na ndugu yangu Msomali ama unaweza kumuita Mgum. Bana wazee, nadhani tuko vizuri, nikianza na ndugu yangu hapa Msomali. Bila shaka uko vizuri kabisa.
Yeah, man.
Ya, huyo ni Msomali ambaye anaonekana yuko vizuri, lakini pia upande wangu wa kushoto niko na ndugu yangu Athman. Bila shaka na uko vizuri ndugu yangu.
Niko vizuri sana, namshukuru Mungu.
Yes, na kama ambavyo nimekuambia hapo awali tunakwenda kuzungumzia masuala mawili. Swala la kwanza ni CAF Champions League. Young Africans jana anapoteza mchezo wa kwanza, lakini pia tutakuja kuzungumzia mchezo wa Simba. Pengine tukifanya tathmini na wachambuzi wangu, nikianza na ndugu yangu Athman, pengine ukiwa kama mchambuzi nadhani ulishuhudia mchezo. Pengine Young Africans kwa wakati huu wanakuwa wapi? Kwa sababu ukiangalia hii ni mechi ya tatu wanapoteza kwenye mashindano yote.
Nafikiri ambapo wanakwama Young Africans ni sehemu moja ya kutoa heshimu wapinzani, kwa sababu unapoingia kwenye game ama kwenye mechi yoyote, kitu cha kwanza ni kumheshimu mpinzani, kwa sababu kila mtu anajiandaa kwa jinsi ambavyo anaweza yeye. Kwa hivyo kwa Young Africans naona kama jana hawakujiandaa vyema, hasa kwenye upande wa kutomheshimu mpinzani wao ambaye jana mara baada tu ya mechi tumeona kwamba kuna baadhi ya makosa ambayo Young Africans waliyafanya, lakini ikiwa ni pamoja na hilo la kutomheshimu mpinzani wao.
Naam, huyo ni ndugu yangu Athman akitoa tathmini yake kwa ufupi kuhusiana na kile ambacho kilitokea siku ya jana. Lakini nikija kwa ndugu yangu Msomali, pengine umetazama mchezo kwa namna ambavyo Young Africans walionyesha performance hapo jana, tunapaswa kuwapa pongezi Al Hilal au tunapaswa kuwalaumu Young Africans?
Kwanza inabidi tuwalaumu Young Africans kama timu ambayo imeanguka pale ilipokuwa. Young Africans msimu uliopita amepita kwenye robo finali mashindano, anatolewa na Mamelodi Sundowns, tunakumbuka. Young Africans ya msimu huu ile tempa ya uchezaji imepungua, tunaona kuna makosa mengi eneo la kiungo, majeruhi ya Khalid Aucho, unaonyesha kabisa timu tayari ina mistake nyingi. Unaonekana kabisa mabeki wameflop sana viungo wao. Kina Baka, Ibrahim Abdullah Bacca, tunaona ile mistake ya goli. Djigui Diarra alishindwa kulibana goli na tena mfungaji wa goli kwenye klabu ya Al Hilal Omdurman anafunga. Inaonyesha kabisa Yanga saizi tempa yao ya kucheza boli imeshuka chini. Tukiangalia Ramovic kama kocha mpya wa Dar es Salaam Young Africans ameingia kwenye timu na alisema kabla ya mechi hazijachezwa, alisema siku 10 kucheza na Al Hilal Omdurman ni siku chache sana, umeona. Kwa Young Africans saizi wana mistake nyingi sana. Mistake ya kwanza ni pale ambapo walifanya usajili wa mabeki, walifanya usajili wa kiungo baada ya kumnunua beki ambaye atakuwa anasaidiana kina Ibrahim Abdullah Bacca.
Sahihi, Baka.
Umeona ya. Pia katikati walishindwa kufanya usajili wa kiungo na mnunua Duke Abuya, mchezaji ambaye amezoea kucheza kama wing back. Alikuwa anacheza kama inside 10 kwenye timu ya EF, tunakumbuka.
Yeah, Singida Black Stars, yes.
Ya kina Mzee Rupia kama tunakumbuka.
Sahihi kabisa.
Kwa unaona kabisa Young Africans right now imeshuka sana. Na pia kumuondoa mtu kama Miguel Gamondi ilikuwa ni mistake moja kubwa sana. Engineer Said alifanya mistake, that why Young Africans wameflop sana. Kwa hiyo kilichomfanya Young Africans afeli ni kumuondoa mtu ambaye tayari alishakuwa ameintroduce project mpya kwenye timu.
Sahihi kabisa.
Anawajua wachezaji kama ilivyo, anajua nikimtumia Maxi Mpia Nzengeli hapa atapitia pale. Kwa hiyo ilikuwa ndo mistake ya kwanza wameifanya Young Africans. Kwa hiyo alideserve kufungwa. Unamleta Ramovic bado siku 10 kucheza mechi. Ni moja ya mistake ambayo wameifanya. Kwa mimi sijaona maajabu kuona wanafungwa na timu kama Al Hilal Omdurman ambayo ipo chini ya mtu kama Ibenge. Analijua soka la Afrika kiujumla hivyo yani.
Yeah, amezungumza vizuri sana mchambuzi wangu Msomali kuhusiana na Florent Ibenge, moja kati ya makocha wazuri wenye uzoefu wa kutosha, aliwahi kuifundisha AS Vita Club kutokea pale nchini DRC. Lakini pia kwa kuweka mambo sawa nikukumbushe, msimu juzi Young Africans kwenye michuano hii ya CAF Champions League walitolewa na Al Hilal Omdurman. Dar es Salaam walitoka 1-1, lakini walivyoenda Sudani wakubali kichapo cha goli 1-0. Hivyo basi wakaangukia kwenye michuano ya CAF Confederation Cup ambapo walifanikiwa kufika mpaka hatua ya fainali ambapo walikwenda kufungwa dhidi ya USM Alger. Pengine tukimalizia kwenye huo mchezo hapo jana, nini kifanyike sasa kwenye kikosi cha Young Africans ili waweze kurudi kwenye ile status ambayo watu wengi wamezoea kuiona?
Kinachotakiwa kufanyika kwa sasa ni kwamba kocha ambaye sasa hivi ndiye Ramovic ambaye ndo anakiongoza kikosi cha Young Africans. Nadhani anachotakiwa kufanya ni kuanza kumsoma mchezaji mmoja mmoja kabla ya mechi nyingine kuja, kwa sababu alichokuwa anafanya Miguel Gamondi, kocha ambaye alikwisha maliza muda wake pale Young Africans, walikwisha mtimua.
Yes.
Yeye alikuwa anatambua, alikuwa haangalii kwamba mchezaji fulani kama Aziz Ki, Stefan Aziz Ki, kwamba ni ana status gani hapa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Alikuwa anaangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, hasa wanapoingia katika game ama mechi mbalimbali. Si katika mechi tu za hapa nchini, lakini pia mechi za nje kama CAF Champions League, ambapo anaangalia mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia beki kama Ibrahim Abdullah Bacca ambaye alikuwa kiungo hatari sana, kwa sasa ameporomoka, lakini kinachotakiwa kufanyika zaidi ni wachezaji wenyewe kama walivyo kuanza kujuana nani anakaa wapi, nani anaweza kufiti wapi.
Yeah.
Stefan Aziz Ki anafiti wapi, Pacome Zouzoua anafiti wapi. Kinachotakiwa kufanyika ni kati ya kocha pamoja na wachezaji wake kwamba wapi wanafiti na kocha naye ajue nani anafiti wapi. Sio inafikia katika gemu kubwa kama hiyo, kocha hajui kwamba yupi anafiti wapi, nani atoke, nani aingie. Hivyo tu.
Bana, asante sana. Huyo ni ndugu yangu Athman akiwa anatoa tathmini yake kwa ufupi kuhusiana na kikosi cha Young Africans. Lakini pia nilikwambia pia tuna story mbili. Story ya pili siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa CAF Confederation Cup ambapo wawakilishi wengine wa michuano ya kimataifa kwa maana kutokea nchini Tanzania kwa maana ya Simba Sports Club leo watakuwa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni kwa ajili ya kuwakaribisha FC Bravos do Maquis kutokea pale nchini Angola. Nadhani tunakumbuka hii ni miongoni mwa timu ambazo zilicheza na Coastal Union kwenye hatua za awali na kuweza kuwaondosha. Wamui wameangukia kwenye mikono ya Simba, ama wanasema wameangukia kwenye lile tanuru la Simba. Pengine ndugu yangu Msomali, kwa haraka haraka tukiwa tunamalizia malizia, tutarajie kuwa na mchezo wa namna gani kwa timu zote mbili ukizingatia Simba anahitaji sana alama tatu?
Kwanza Simba anaingia kwenye hii game kwamba lazima washinde mechi. Hata ukiangalia introduction ya wanapojiintroduce kwenye media, viongozi wa Simba wanasema lazima hii game washinde. Bravo Maquis timu ya Angola, ukiangalia mpira wao waliokuwa wakicheza dhidi ya Coastal Union, tukikumbuka ile game ya kwanza na ya pili hadi anashinda. Ilikuwa ni timu ambayo inacheza mpira, lakini ni mpira fulani wa kawaida sana. Alikutana na Coastal Union ambaye tayari imeintroduce wachezaji wapya kina Lami Kialawe, kina Felix Mulumba, wakiwa hapo kwenye timu wakiwa hapo kwenye timu.
Walikuwa hawapo kwenye timu ya hata Lei mwenyewe.
Lei Matampi golini alikuwa hayupo.
Ya sahihi.
Kwa alicheza na Coastal Union ambayo tayari ilikuwa ipo kwa imeflop, yani kufanyisha ile Coastal Union ambayo ilikuwa ya msimu uliopita 23 24.
Yeah.
Kwa ninachokiona kwa Simba Sport Club ni kwamba wasiingie kama wameshinda mechi. Ila ninachoamini ni kwamba leo lazima washinde game, yani iwe isiwe.
Yeah, sahihi. Yeah.
Akili za wachezaji wote wa Simba Sport Club wanaamini kwamba lazima hii game washinde.
Yeah.
Kwanza wanaenda kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa na faida ya mashabiki. Na wanachoenda kukipambania leo ni kwamba tayari mpinzani wao Young Africans jana amesha flop, amepoteza alama karibia 3. Kwa Simba wanapoingia kwenye game ya leo wanaingia na ile tempo ya juu kwamba lazima tushinde game of then twende tuwakilishe taifa moja. Pia wana wachezaji ambao wana quality, wakina Mavambo, wachezaji ambao ni bora sana kwenye kiungo.
Yeah. Na wanasema quality pekee haikufanyi ushinde mechi, bali unahitaji wachezaji fitness yao kuwa ya hali ya juu.
Yeah. Wachezaji fitness ya hali ya juu. Mavambo kama kiungo ambaye anaiongoza Simba Sport Club yuko kwenye form, akina Ateba. Wachezaji ambao tayari yani wana kitu fulani ambao ni bora ukikompare na ile klabu inayotokea Angola. Kwa hiyo ninachoamini ni kwamba Simba leo lazima washinde game.
Yeah, sahihi.
Hiyo ndio kitu ambacho watakiwa weke akilini.
Yeah.
Kocha kufanya ni kwamba Fadlu anatakiwa kuamini kwamba wachezaji wake Aweke kwenye ile utimamu wa kushinda game. Alafu kitu kingine, kama yeye naye kama atafanya sabu za kijinga, basi kama hata waheshimu wapinzani, basi tunachojua ni kwamba kuna mengine anaweza akatokea.
Inaweza ikawa ni majuto, inaweza ikawa
Unajua mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kusare.
yeah, of course. Na kusali, yeah, sahihi.
Kwa hiyo tunachoamini kwamba Simba aingie kwenye game akiwa na tokeo moja, tushinde tu hivyo yani.
Naam, huyo alikuwa ni ndugu yangu Msomali akitoa tathmini kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kutokea leo. Kumbuka ni Simba Sports Club dhidi ya FC Bravos do Maquis kutokea pale nchini Angola. Mchezo ambao utapigwa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam majira ya saa 10 jioni. Yaani ni muda mchache kutoka hivi sasa. Mimi ni Big Man Sonjo Jeyala, lakini pia ulimsikia mchambuzi wangu hapa Athman, lakini pia ulimsikia hapa mchambuzi wangu Msomali. Kwa sasa hatuna la ziada, nasema tena tukutane tena.